Bongo Flava na movie za Tanzania yani zinapoteza masoko kwa sababu wametanguliza, wanaamini kwenda kutoa kafara ndio sahihi, ila kuleta sadaka madhabahuni kwa Mungu hiyo ni dhambi. Kwa hiyo huyo msanii alikuwa anaongea tu upuuzi wake. Ule wimbo unazungumza mambo yote ya upumbavu wake mwenyewe. Kwanza mwangalie huyo msanii alivyochanganyikiwa.
Ndio.
Huyu sasa nani huyo msanii huyu?
Roma.
Anaitwa Roma Mkatoliki. Hebu fikiria, mtu aliyekimbia nchi yake. Mtu aliyekimbia nchi yake hawezi kuona mema ya Mungu.
Ukikimbia nchi yako.
Sio kukimbia nchi yako.
Sababu kuna vitu havijakaa sawa, unaona bwana.
Vitu gani havijakaa sawa? Tanzania ni nchi ya amani. Mmepata vizuri? Kwa hiyo huwezi, sasa unataka nifanyeje? Biblia sipo. Mungu anasema hivi, mimi ndiye niwape nguvu kupata utajiri. Maandiko ukisoma Zaburi 50 mstari wa 5 inasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Biblia inasema hivi.
Ni neno la Mungu linalosema. Petro akamuuliza Yesu, tumeacha vyote Yesu, tunakufata wewe, tutapata nini? Yesu akawajibu, duniani mtapata mara mia na kisha uzima wa milele. Mara mia utajiri, mara mia mafanikio, mara mia maokoto, mara mia. Sasa Mungu Yesu akasema tena, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine mtapewa, magari, majumba
Mara mia. Mkishautafuta ufalme wake, mengine atakuja.
yatakuja.
Kwa hiyo ile anasema kwamba mchungaji tunamchangia kanisani hapo.
Ni lazima change
Mbona muumini atumchangie?
kwenye nini?
Muumini labda akitaka bwana, mimi nina shida na gari, atumchangie, ila mchungaji akisema nataka gari anampe.
Tunamchangia. Sasa hiyo ni nyinyi wenyewe, sio mimi. Mimi ni kuhani. Imeandikwa hivi, anayetumika madhabahuni anakula madhabahuni. Sasa nikale wapi?
Madhabahuni.
Ng'ombe mwenyewe ukimpeleka machungani, sana unaenda kufanyaje? Sikumlisha nyasi. Na anaposhiba baadaye unachomoa hata maziwa na kunywa.
Unatakiwa kumchinja.
Sasa mimi ni kuomba ubarikiwe, ufunguliwe, ufanikiwe. Alafu mimi usinifanikishe.
Sio kweli.
Hatuna hilo andiko alipo. Na Mungu anasema kwamba usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Yes.
Kuna watu wanasema kanisani kuna baadhi ya watu hawatoagi sadaka. Hii ni kweli ama maneno yao?
Wapo na watu ambao hawataki sadaka wao hawafanikiwi. Hawa wao ndio baadaye wanakuwa wapinga Kristo. Sababu wanapishana na muujiza. Umeelewa? Katika sadaka Mungu anaonekana. Mungu hahitaji tu maneno. Anahitaji utekelezaji. Anahitaji utekelezaji. Sadaka izungumze.
Ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Yes.
Sawa. Mchungaji Mashimo, tugende hapo hapo. Imani ya Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu sisi tunaendesha kila siku, yani huwezi kufanya kitu bila kuwa na imani ya Mungu. Watu mnaoombea wanafanikiwa, kuna wengine vilema wanatembea na wengine vipofu wanaona, lakini kuna watu hawaamini, wanaona kama yale ni mazingaombo ama michezo mnawafanya pale madhabahuni kumwombea mtu afa akatembea. Una nini leo la kuambia pale kwa experience yako?
Hatuna mazingoombo tunayofanya. Ukiona mtu anafanya mazingoombo, wewe ni mpinga Kristo au ni Mkristo wa uongo, na kwa matunda tutawatambua. Kwa hiyo hilo hatuna.
Unamtambuaje kama ni mpinga Kristo?
Kwa matendo yake, mwenendo wake, appearance yake itaonyesha huyu ni mpinga Kristo.
Hebu unaweza kutaja hata dalili mbili tatu, na mimi hata nikimwona najua yule
Sasa wewe matunda, wewe ndio sheria utawaona tabia, mwenendo.
ndio.
Yeah.
Una mpango wote labda kufungua kanisa kubwa kula kama
Na nafungua kanisa unasoma hapa Kinondoni.
Kinondoni?
Kinondoni hapa hapa. Kwa hiyo na kule baada ya kufunga kanisa la Goba, sasa ndo nafungua hapa Kinondoni kanisa kubwa kabisa.
Kuna Bulldozer tumzungumzie huyu.
Bulldozer Mwamposa ndio.
Bulldozer Mwamposa, alikuwepo before, alikuwepo kuna Gwajima, alikuwepo yuko Kakobe sui Lukasaro.
Kakobe ndio.
Lakini sasa hivi Bulldozer ndio ameshika mji. Ukimtoa Joe David. Watu wanasema Bulldozer alienda Nigeria, kuna vitu akaenda akachukua kule, ndivyo ambavyo amekuja kufanya kuwa mkubwa kuliko wenzake wote hapa ndani.
Hakuna Kitu ambacho Mwamposa anatumia cha Nigeria. Mtume Boniface Mwamposa huduma yake inatokana na uongozo wa Roho Mtakatifu. Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana, na tunaona Mungu akitenda ndani yake. Umepata vizuri? Wanaozungumza hayo ni watu ambao waliochukuliwa, walioajiriwa ili kumshambulia, ili kumfedhehesha. Bahati nzuri, aliyeitwa na Mungu huwezi ukampoteza. Yeah.
Kwa hiyo Mwamposa ana chochote zaidi ya baraka za Mungu.
Ni neema ya Mungu, hana uchawi, hana uganga.
Kwa watu wanaamini Mwamposa bwana huyu so kwa umati ule maki tunaona Kristo Waislamu.
Maneno hayo yanatengenezwa na baadhi ya viongozi wa dini waliofeli kihuduma.
Akumbe kuna watu wanafeli kihuduma.
Ya wapo.
Kwa namna gani unafeli kihuduma?
Kuna mashehe, umeelewa? Angalia mashehe, misikiti mingi wanatumia mafuta, umeelewa? Wanauza mafuta, wanauza madawa, wanauza makemiko, mashehe wengi. Lakini inapokuja habari ya watumishi wa Mungu au kutumia mafuta inawauma. Kwa sababu mafuta yale sisi yana ujazo wa Roho Mtakatifu, iwe ni maji au nini. Kwa hiyo ile ni imani yake, ni wito wake, ni upako wake. Mungu amemtoa kwa namna yake. Kwa hiyo hatuwezi tukamjaji, sababu watu wanapona, tunaona shuhuda zinatokea na hana shuhuda za kutengeneza. Yeah.
Unasomaga Qur'an?
Nasoma Qur'ani ndio
Watu wanasema usomaji wa Qur'an na usomaji wa Biblia ni tofauti. Ni kweli?
ni tofauti kweli, sababu Qur'ani inaanzia kushoto na kulia,
Biblia
inaanza kulia na kushoto.
namna ya usomaji Biblia unasoma kwa Zaburi, sijui mnaweza kusema kwa herufi sijui.
Sikiliza, Qur'ani na vitabu vitano vinne.
Ndio.
Umepata vizuri? Umepata vizuri?
Ndio. Qur'an ni vitabu vinne.
Umeelewa vizuri? Qur'ani kama Qur'ani inaamini Torati, inaamini Zaburi, inaamini Injili. Na Qur'ani ni kitabu cha mwisho kwenye mambo ya dini. Ni kitabu cha mwisho kwenye mambo ya nini? Kwenye mambo ya dini. Na ndio sababu kwenye Qur'ani tunaambiwa tumheshimu Yesu Kristo na kumwamini. Qur'ani 3:55 Surati Imran, ukoo wa Yesu Kristo.
Kwamba tumheshimu na tumwamini.
Ni usipomwamini Yesu Kristo unahukumiwa kwa mujibu wa Qur'ani.
Kuna video ama kuna taarifa huwa zinasambazwa. Yesu anasema aliwahi kusujudu katika harakati zake. Ni kweli Yesu aliwahi kusujudu?
Kwa nini maana ya kusujudu? Tafasiri yake ni
Kusujudu ni
staili ya kumwabudu Mungu.
Mungu.
Hiyo staili ni ya watu wote kusujudu kumwabudu Mungu. Sio ya Kiislamu wala sio ya Kiyahudi, ni ya watu wote wanaomtafuta Mungu.
Utakutana na Waislamu ambao mambo yao yamekuwa magumu sana, wakaja kwako wewe ama wakaja kwa mtu alafu wakabarikiwa.
Wako wengi sana, wengi sana. Wengi sana, wengi mno. Tena wameenda mpaka nabii mkuu akafunguliwa, wakaponywa, wakaendelea vizuri. Wako wengi sana.
Wewe kwako wewe kumwombea mwenyewe mtu,
Wako wengi wamekuja, walishakuja wengi sana, waliotoa watoto wao wakaenda kuombea watoto wakapatikana.
utofauti wa uchawi na mapepo ni nini?
Mapepo ni mapepo wabaya, ambao ni mapepo ambao ni majini, maruhani, lakini mchawi ni binadamu ambaye kaamua kutawaliwa na nguvu za giza na kuongozwa nazo.
Huo ndo mchawi.
Ndio uchawi.
Na kuna kwenye Biblia kuna maneno unasema ili mchawi akikuona kuogope ama inakuwaje au imani tu.
Sisi tunayemwamini Yesu Kristo tuna imani. Hatuna maneno yote yale. Imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Imeandikwa, hakuna uganga wala uchawi kwa wana wa Israeli. Na mimi kama Mkristo ni mwana wa Ibrahimu.
Mashimo, kuna wakati fulani video yako ilitrend sana ukiwa na mashehe mkiwa mnamkaribisha na GeorDavie kuja Dar es Salaam, kitu ambacho mashehe wengi sana waliwaka kina Kishki na kadhalika kwa kile ambacho nyinyi na wenzako, wewe na wenzako mmekifanya. Kilikuumiza kwa namna moja ama nyingine?
Siwezi kuumia, kwanza ni ushindi. Kwa sababu mimi sasa, hebu fikiria kama naweza kuwahubiria Waislamu zaidi ya 340 na wakaamini kwamba yuko nabii, kwamba nabii mtume wa mwisho sio mtume Muhammad, kwamba kuna wengine, na wakaamini. Mheshimiwa Daktari John David nabii mkuu. Umeelewa vizuri? Huo ni ushindi. Na wanaamini mpaka kesho. Wanaamini Mtume Muhammad sio mtume wa mwisho. Wanaamini kabisa kwamba nabii mkuu ndio nabii wa kizazi hiki. Kwa matendo yake tunaona. Yeah.
Lakini Qur'ani inasema mtume wa mwisho ni Muhammad.
Hamna aya gani inayosema hivyo?
Mimi kidogo sijazama humo ndani, lakini vipo vitabu na nasikia mashehe wanasema Muhammad ndio mtume wa mwisho. Na Mungu alimweka mtume wa mwisho kwa sababu alijua baada ya Muhammad watakuja mitume wengi nyuma yake.
Kwanza lazima ujue kwamba Mtume Muhammad hayumo kwenye Biblia. Namba moja. Biblia haimtambui kama ni mtume.
Inamtambua kama nani?
Wala haimtambui. Haipo story kwenye Biblia.
Kwa Biblia inaishia kwa mtume gani? Yaani inaenda kugota kwa mtume gani?
Ah, no, Biblia haina mtume mwisho. Kwa mfano, ukisoma Qur'ani 7:35 inazungumza Mtume Muhammad si mtume wa mwisho. Na ukasoma Qur'ani 7:35 na 7 inaendelea kudhibitisha hiyo. Na Qur'ani 17:15 inathibitisha kwamba Mtume Muhammad sio mtume wa mwisho. Sasa wao watuambie aya. Ndio maana kama unakumbuka niliwahi kufanya press nikasema kama kuna Muislamu yoyote anadhani ana uwezo wa kusimama na mimi kufanya mdahalo, ajitokeze tufanye mdahalo.
Nakumbuka hiyo press uliwahi kuifanya.
Umeelewa? Kama kuna Muislamu yoyote, kuna shehe yoyote, imamu yoyote mwenye uwezo wa kusimama mbele yangu na tukafanya muhadhara, umeelewa vizuri, namkaribisha.
Ushawahi kumuona Mungu kwenye harakati zako?
Mungu shawahi kumuona katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, kwa sababu ninamwabudu katika roho, katika roho kweli, na ninazungumza naye. Mungu ni rafiki wa watu wanaomwamini. Kwa mtu anayefika kama Mungu haonekani ni yule ambaye tayari yeye na Mungu kamfanya mkoo kama adui. Mimi Mungu ni baba yangu. Anasema, je, nyinyi ni wana wa Mungu nanyi ni miungu?
Anafananaje? Sababu kwenye Qur'an
Mungu ni roho, na waabuduo ya wapasa wamwabudu katika roho na kweli. Umeelewa vizuri? Sasa umbo la Mungu halijulikani, lakini Mungu ni roho na ninazungumza naye.
Tunaelezewa kuhusu pepo, kuna maisha mengine baada ya hapa duniani. Kwako ulishawahi kwenye hizo roho zako wakati unaonana na Mungu?
Yesu amekwenda kuandaa Yerusalemu. Kwa hiyo ameshatueleza na akatuambia namna pepo yetu ilivyopambwa. Pepo ya Wakristo si kama ya Waislamu. Sisi kwenye pepo yetu sisi Wakristo, kwa Yesu Kristo mwenyewe, kula tuoi wala hakuna kuolewa kule. Mwanamke haolewi wala haoi kule, hakuna kuoa wala kuolewa kule, ni kumsifu, ni kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti. Ndio maana nashangaa baadhi ya viongozi wa dini wanaosimama wanafananisha Ukristo na Uislamu. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa sababu wao wanaamini kwamba peponi ni sehemu ya kuburudika, ya kustareheka.
Wao wanaamini. Ndio maana kusema Qur'ani 7, Qur'ani 3:71 inasema, enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnaikataa kweli na kuibisha uongo ili hali mnajua?
Vichwa vimeganda.
Kwanza lazima tuwajue mimi ni msomi wa degree.
Msome degree.
Kwanza kama niwaeleze hilo waelewe.
Ulipata wapi shahada yako?
Subiri tu, kwa sababu tunapenda watu waelewe kwamba mimi ni msomi.
Ndio.
Nimepata vizuri. Kwanza na diploma hiyo hapo.
Ndio, naiona hii hapa.
Hiyo cheti na chuo changu ndio hicho hicho.
Okay.
Ninatambulika duniani. Hii hapa. Chuo changu ni New Life Leadership Academic.
Diploma.
Nimepata vizuri? Ni international ambayo iko California,
Kwa hiyo ulisomea Marekani hiyo tu.
Marekani.
Kwa hiyo ulienda kusoma Marekani.
Hii hapa. Hii ni diploma na inao degree. Na taratibu unaposoma degree kunakuwa na hivi vitabu vinavyoonyesha nini wahitimu. Si ndio maana yake? Kwenye wahitimu hapa mimi hiyo listi.
Kwenye list.
Mimi ni mtu wa namba 41 hii hapa. Degree.
Sio mbumbumbu.
Umeelewa vizuri? Sasa watu wengine tu wanaangalia. Alafu na mwaka huu, umeelewa vizuri, mwezi wa 12 namalizia masters yangu.
Sema Tanzania tuna watu ambao wana akili mbovu ya kumwangalia mtu tu barabarani wakamjaji, wakamdefine, wakaamua kama yeye ni kama wao.
GeorDavie ana hela sana.
So ana hela sana, ana mahela.
Tumeona kuna
Na sio GeorDavie. Sema Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie.
Daktari ni cheo ama ni professional yake?
Sio cheo, ni elimu hiyo. Yule hajapewa daktari, hiyo ni elimu. Nimepata vizuri, huyo hajatunikiwa. Ni udaktari wa kusomea. Yeye ni bilionea, ana mahela.
Huwa kuna kosa ama ni dhambi mchungaji kujihusisha na biashara nyingine, mfano labda akafungua mahoteli ama akawa na kilimo?
Sio dhambi, sio dhambi. Ndio maana nabii mkuu pia amewekeza. Umeelewa vizuri? Yeye ni tajiri. Ni tajiri. Na Mungu ameinvest ndani yake vitu vingi sana.
Mungu amshushie roho yake pale ndani.
Na ndio maana yuko pale.
Wala yupo kwa bahati mbaya.
Haiko kwa bahati mbaya.
Nyakati zote alikuwa yuko wapi? Unaona kipindi hiki kifupi ndio amekuja ametrend.
No, miaka yote alikuwepo. Hajawahi kutokuwepo. Kwenye utumishi ana miaka sio 40 na ngapi huko akimtumikia Mungu.
Na wewe mwenyewe umemkuta akiwa anafanya kazi.
Mimi nimezaliwa yeye akiwa ni mtumishi tayari anamtumikia Mungu. Mimi ni mtoto mdogo sana wa juzi tu hapo.
Ila una kelele nyingi sana.
Ah, kwa na kelele lazima niwe na kelele. Kwa sababu yeye ni baba yangu na shuhudia mambo anayofanya na tunaona matendo yake.
Ndio.
Ndio.
Una lolote la kuambia Watanzania, Mchungaji Mashimo, nafasi yako uwanja ndio hapa kwenye Mzuri Podcast.
Jambo la kuambia kwamba mimi ndiye na ufunguo wa Yanga kushinda. Full stop. Wakitii watafanikiwa, sipotii shauri yao.
Ni Mchungaji Mashimo huyu ambaye leo tumekutana naye kwenye Mzuri Podcast, tumemleta hapa. Amezungumza vitu vingi sana, nafikiri umepata elimu ya kujua nini maana ya dini, lakini pia umepata kujua tofauti ya Ukristo na Uislamu. Ameeleza hapo mazuri ambayo unahisi yatakuwa na faida kwako, chukua. Ukihisi hayana faida, mwachie mwenyewe, atajua wapi anayapeleka. Hii ni Mzuri Podcast na mimi ni ndo Mzuri mwenyewe. Niseme asante kwa kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako. Endelea kuwa na sisi siku zote. Bonyeza hapo alama ya kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kuhakikisha unapata hiki ambacho kinapatikana kwenye Mzuri Podcast. Niseme asante kwa timu yako.